Somea kwa utulivu kabisa na usomaji uliokuwa mzuri. Baada ya hapo, aya nyingine ya tatu atakayosoma msomaji katika hayo maji, ikiwa ni wewe mwenyewe au mtu mwingine anayesoma, ni aya ambayo ipo katika Suratul Qamar aya ya 11. Nasema hivi: fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Ataishia hapo pale, inaendelea wafajarna al-ardha uyuna. Ataishia hapo munhamir tu, sawa. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir. Baada ya hapa inakuja wafajarna al-ardha uyuna, taiacha. Atakuja aya inayofuatia ya 12, hiyo hiyo Suratul Qamar ambayo inasema faltaqal ma'u. Ataendelea hapa, sawa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, mara 11. Alafu ataendelea atasema wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri. Aya inayofuatia tajri, lakini ataishia hapa hapa kwenye tajri. Allah ameiteremsha Qur'ani kwa maana tukiisoma vile kwa ajili ya kutarajia kitu fulani, basi Mwenyezi Mungu ili atupe na atatupa. Sawa, narudia hapa, wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri. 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 Ataishia hapo mara 11.